Ni haraka kabla sijafanya kitu chochote.
Please don't open the door. Don't.
Hey, stop it.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, nimekuja mtaani kwetu, nyumbani kwetu kabisa. Kama niliwahi kukwambia, mimi naitwa Lane Vevo na hapa nilipo nipo nyumbani kwa Clam Vevo. Unajua kipi kikubwa ambacho kimenileta? Kikubwa ambacho kimenileta bwana siku hii ya leo ni kumfuata Clam, kuzungumza naye kuhusiana na mwisho wa filamu yetu bomba kabisa ambayo inaenda kwa jina la Snake Boy, lakini pia mwanzo mpya wa Mistake. Lakini kuna kitu ambacho tumekiona kwenye mtandao wa kijamii. Ni kipi? Ni ile post yake ambayo alikuwa anamzungumzia Zuhura ama Zuchu kwamba yeye ni mwanamke aliyemfanya atafute pesa na nini na nini, maneno alikuwa mengi, lakini kana hebu nimtafute kwanza Clam tuzungumze naye. Isije ikawa Diamond kile alichokisema kwamba yuko single ni kwa sababu tayari ameshafumania conservation between Zuhura na Clam. Tuko naye hapa Clam. Tumekuja nyumbani kwake, bado hatujaingia ndani. Tuanze tuingie ndani alafu tuzungumze na Clam what happening. Au sio? Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV, kaa nami. Twenzetu.
Alaikum salam.
Na umependeza ndugu yangu.
Shukrani sana.
Sio kawaida mimi kukuta kwenye vazi kama hili. Umesha swali ya Umul Juma?
Nisha swali.
Na wakati unaenda kuswali unasema ukiswali ya Umul Juma kuna maombi unayoomba. Ni kipi ambacho umekiomba kabisa kwenye mwaka huu 2024?
Nimeomba vingi sana na sidhani kama kuna haja ya kushare na watu kile ninachoomba.
Maana mimi nimeshangaa leo ndugu yangu amevaa kanzu. Sijawahi kumuona kabisa akivaa kanzu, ila leo nimemkuta amevaa kanzu. Acha tuzungumze kiustaarabu, japokuwa tunavyoenda kuvizungumza vinaweza vikachafua kabisa nafsi yake. Mwisho wa Snake Boy umekuwa mzuri na watu wamepokea kwa namna moja au nyingine. Mapokezi ya ile filamu ilipoanza mwanzo mpaka pale ilipoishia, upande wako ilikuwa inakupa kitu gani ambacho ulikuwa unakihisi moyoni? Kitu gani ulikuwa unakifeel?
Mwanzo mpaka mwisho wake. Imenifungulia sana njia na imenikuza zaidi na zaidi, na si mimi tu, imekuza hata watu niliokuwa nafanya nao pia. Ukiangalia filamu zangu, naenda lakini siende peke yangu, naenda na watu wa pembeni yangu. Wakina Mwakatobe, wakina Kipara, wakina Saramashi, wakina Kim, wakina sijui Mideko, wakina Sanura na wengine wengine wengi sana. Kwa tunakuwa tunaondoka wote. So ni hatua kubwa sana, ndio maana hata ulivyokuja hapa nikakwambia yani hapa nipo kwenye safari naenda Kenya. Ni kwa sababu tu ya hiyo na nile.
Kwa kumbe safari ile ulioniambiaga ni iko moto tayari.
Yeah, ndo muda wowote hapa naondoka.
Tegemea siku zote.
Kwa hiyo nimebaki kama somo ili nianze kutoka.
Basi subiri tufanye haraka haraka tusije tukakuchelewesha na ndege. Sawa. Lakini pia tuizungumzie hii hapa. Mwisho wa Snake Boy. Kuna baadhi ya watu walihisi labda Snake Boy atabaki kijijini kwa ajili ya kuongoza, kwa sababu yeye ndio kiongozi aliyetakiwa kubaki kule, ikiwa yeye ni mtoto wa kiongozi pande zote mbili, kwa babu na kwa baba mzazi. Mwisho karudi mjini. Kwa nini?
Snake Boy alikuwa na maisha yake tauni, alikuwa anasoma pia. Na ndo kama unakumbuka kuna scene nilimwambia Kim kwamba acha mimi nikaendelee na masomo yangu. Kwa nikaiacha himaya yao ikiwa salama, kisha nimekuja kuendelea na masomo yangu.
Unahisi bila Snake Boy himaya itakuwa salama? Kwa sababu yeye ndo alikuwa kiongozi na yeye ndiye aliyowasaidia wote kuondoa wale wahusika ambao walikuwa wanaifanya himaya kuwa mbaya.
Kuondoka kwa Ntiba, himaya inakuwa salama zaidi kwa sababu
Hakika na wale wengine.
hamna. Wale wote walikuwa wanapewa nguvu na Ntiba, na ndo kama unaona matukio yote alikuwa anafanya Ntiba. Kwa kuondoka kwa Ntiba kunafanya himaya iwe salama zaidi kwa sababu Ntiba alikuwa anaita vitu vingi, Shahidi naye kaondoka. Kwa yale makando kando yote hamna, itaongozwa vizuri sana.
Tukizungumzia Snake Boy, tuizungumzie pia Best Friend. Clam wa Best Friend na huyu wa Snake Boy, kuna utofauti gani hapa kati na huyu ambaye tunaenda kumwanza mwaka 2024?
Ni tofauti sana, ni tofauti sana. Ukiangalia kwenye Best Friend mule nilikuwa nina Nimecheza character ya comedy fulani, comedy serious, kama Tyler fulani hivi. Na ukija kwenye Snake Boy nimecheza serious tupu, sijapita comedy hata kidogo. Na nimeanza movie mpya Mistake. Hii Mistake niko serious kama unavyoona kwenye episode 1. Nimetulia tu, so mtu unavyoona unaona ilikuwa ni Big Boss na uso of Freemason hivyo uchawi. Ikaja Best Friend inahusu life tu ya kawaida, school na maisha yetu hapa na pale. Ikaja Snake Boy inahusu uchawi na manyoka nyoka hivyo. So imekuja hii Mistake inahusu ujambazi na matukio ya kihalifu na namna watu wanavyofanya makosa ambayo yanawagharimu mbeleni, vitu kama hivyo. Kwa unaweza kuona ni kiasi gani tunabadilika badilika.
Kuna kitu pia natamani nikiulize, ukielezee. Ukuaji wa Clam kwa mwaka 2023, unahisi Clam umekuwa kwa nafasi gani?
Kwa nafasi kubwa sana, kwa nafasi kubwa sana. Hata katika jamii mitazamo yao juu yangu imekuwa ni mikubwa sana. Kwa ulikuwa ni mwaka mzuri kwangu. Tunaomba Mwenyezi Mungu mwaka huu pia uwe hivyo hivyo ama zaidi ya hivyo.
Kitu kipi kikubwa ambacho amekiingiza Clam mwaka 2023 kutokana na hizi Snake Boy, kutokana na ile Best Friend, kutokana na Big Boss amekiingiza, nasema yes, kutokana na kazi ambazo kubwa tatu nimezifanya mwaka 2023 zimenifanya mimi nimeingiza kitu fulani, naendelea kukikumbuka kwenye maisha yangu yote, yani ni kama kumbukumbu
Nimeingiza uaminifu kwenye mioyo, kwenye mitazamo ya watu. Kitendo cha watu kuniamini tu ni kitu kikubwa sana. Leo hii hata nitoe series gani watu watakaa na kuitazama kuona Clam amefanya nini. Hajawahi kuzingua, so hem tuone hichi anachokifanya sasa. Kwa hiyo kwangu najivunia hicho kitu sana.
na kimekuwa kikubwa. Tukiangalia Snake Boy ni filamu nzuri naweza nikasema, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika mule ndani, naweza nikasema zilikuwa ni kama changamoto. Ni changamoto gani ambayo umeipitia kipindi ambacho unaitengeneza ile filamu hautakaa uisahau? Unasema okay, hii nimeitengeneza kwa ukubwa sana, lakini kutokana na hichi nilichokipitia, Mungu ni mkubwa.
Changamoto ambazo tulizipitia ni kwamba sio kubwa hivyo, lakini changamoto ni kusema vile mara watu wanaumwa location, kwa mnajikuta mnachelewa kuna nili kushuti, ni hizo ndogo ndogo tu za kawaida. Ajali vile like kwenda yale mambo ya bodi ya filamu, polisi na nini, kuona lala ndani. Siku zote hizo mnakuwa hamwezi kuposti kazi, unakaa muda mrefu na nini. Kwa changamoto ni hizo tu za kawaida, lakini the end of the day kitu kizuri kinapatikana.
Tukiacha Snake Boy tuje kwenye Mistake. Mistake imefanya poa. Ndio kwanza umetupostia nafasi ya kwanza, lakini mpaka sasa hivi naweza nikasema tuna viewers kama 120,000 na hapo kati. Kwa mara ya mwisho mimi nimekuja kuitazama. Mapokezi ya Mistake.
Mapokezi ni makubwa sana, namshukuru Mungu, na ndo kama nilivyokuambia mwanzo, watu wana imani kwangu. Kwa hiyo mwaka ulioisha nimetengeneza imani kwa watu, kwa hiyo wananiamini na wanaamini siwezi nikafanya kazi mbovu. Hivyo napotoa kazi wanaipa macho na kuitazama, waone Clam kafanya nini, na kweli siwaangushi.
Kazi zilizopita na hii ya sasa hivi ina utofauti, naweza nikasema. Clam anapotoa kazi ya kwanza inakuwa haiendi kama hii ambayo imeenda sasa hivi. Kuna mtu mmoja nikamuona anasema Clam kabusti, kaweka maroboti mule ndani. Akasema mimi Clam namjua bwana. Kuna maroboti mule ndani.
Kila mtu ana mtazamo wake, unajua. Kuna mwingine anaweza kuhisi maroboti na nini, kwa sababu hizi mambo za maroboti nishazisikia hadi kwa kina Nasibu, nishazisikia kwa kina Harmonize. Sasa ni watu wanasema, lakini ukweli halisi unaujua wewe mwenyewe, kwa sababu roboti kama roboti wanauzwa bei sana, ni pesa nyingi sana vya za maroboti. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wanafanya, lakini mimi sifanyi hivyo. Faida yake ni nini? Kwanza hata wao wangewezaje kuona kazi kama ningekuwa natumia maroboti? Na maana wanatazama sio watu, ni maroboti. Sasa kazi zingekuwa zinafika vipi mtaani?
Lakini kwa mule ndani hakuna maroboti.
Hamna roboti.
Siku moja tu ndugu yangu una viewers laki na
Ukitaka kujua ni hakuna maroboti, toka mtaani alafu nenda kwenye library zako mtaani ulizia Snake Boy. Ulikutana na watoto ulizia kuhusu Snake Boy. Hapo ndo utajua kama ni maroboti au ni nini.
hii mistake sasa.
Kuhusu mistake. No.
Siku moja tu milioni 120,000 na
Alafu siku haijaisha, ni masaa, ukisema siku nani?
yes, masaa 20 na 14, kitu kama hicho.
Haijafika masaa 20. 14. So ni vile watu wanatazama, ni vile watu wanapenda, ni vile watu wamekuwa na imani na mimi. Kuna baadhi ya watu wengi walikuwa hawafuatilii movie za Bongo, lakini sasa wameanza kuzitazama na kuzifuatilia. Kwa hiyo ni wanawish basi usije ukafanya kitu ukafeli. Kwa hiyo unapotoa kitu watu wanataka wakiwahi wakitazame. Oh, ni Clam kafanya nini, kazingua au bado ananyoosha.
Bado anawanyosha watu.
Yeah. Hatufanyi kwa ajili ya kunyoosha watu, tunafanya kwa ajili ya kunyoosha. Hatunyoshani na mtu sisi.
Yaani mnawanyoosha wote.
Tunanyoosha kazi zetu, sisi tunanyoosha kazi zetu. Kama ya kwanza tulifanya, basi sasa hivi tutafanya nzuri kuliko ya kwanza. Ndio tunachotaka kukifanya. Kwa hiyo tunanyoosha kazi.
Nataka tuongezee kitu hapo hapo. Kuna hii tukizungumzia hii mistake. Mistake kwanza imekuja ni kazi ya tofauti na zile ambazo tumezizoea. Hatujawahi kuona hizi movie za niseme hizi za kijambazi jambazi kufuatiliwa sana. Tumezoea ushirikina, uchawi ndio ina take time sana kwa kwetu Tanzania. Kwa upande wako, baada ya kuona story ulitengeneza imechukua nafasi kubwa, watu wameipokea kwa namna moja au nyingine, ni kitu gani ambacho unakiona Tanzania sasa hivi?
Watu wamerudi kama zamani. Unajua sasa hivi tunapiga viewers wengi sana kuwashinda wanamuziki pia. Ukirudisha kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma ile, watu walikuwa wanafuatilia sana movie Bongo hapa kuliko hata muziki. Kwa inatupa moyo sana kuona sasa watu wanarudi kule kwenye ile miaka. Ingawaje sasa hivi tumekuja kwa njia tofauti ya mitandaoni, tofauti na mara kwanza kwenye ma CD na nini. Pia tunatoa kwenye ma CD kwa ajili ya kuwafikia kuna watu wasiokuwa na simu, wasiokuwa na internet na nini. Kwa hiyo tunatoa kia aina zote, lakini hii inatupa moyo zaidi kuona tunapiga viewers wengi kuwashinda wanamuziki, tunachuana nao sometime. Kwa hiyo tunaona watu kweli walikuwa wanapenda kutazama Bongo Movie, lakini walikuwa bado hawajapata userious wa watu kufanya. Watu walikuwa bado hawako serious na mitandaoni.
Okay. Sawa sawa. Grown Up pia ya Clam nimeiona sasa hivi. Naweza nikasema tangu mwaka jana kwa sababu nimeona kuna CD ambazo tayari zishaanza kutoka kwenye zile kazi ambazo uliwahi kuzifanya. Why kwenye hii usingeanza kuitoa kwenye mfumo wa CD alafu ukaiposti kwenye YouTube?
Mfumo wa kazi zetu sisi tunazifanya kwanza, yani tunashuti kazi, after kushuti ndio tunapost.
Okay.
Na ndio maana sometimes watu wanasema mnachelewa na nini, lakini huo ndio mfumo ambao tunafanya. Kwa hiyo tukisema tu post kwenye CD au tupeleke kwanza kwenye CD, itatulazimu kwanza tufanye.
Okay.
Na huko kufanya kunatumia muda mwingi sana. Kwa hiyo hiyo ndo system ya YouTube. Kuna tofauti wa mitandao, kuna tofauti wa namna ya movie za CD, movie za TV. Kwa kwenye mitandao sisi tunafanya ndio tunaposti. Ikipostiwa inafanya nyingine, hivyo ni style ni hiyo.
Sasa mimi nimeelewa, hata yule ambaye anakutazama anaweza kawa ameelewa kwa nini unafanya alafu baadaye sasa ikishaisha ndio unatoa kwenye mfumo wa CD. Nataka pia tulizungumzie hili. Kuna baadhi ya watu wanasema Kicheche aliondoka, aliporudi akatazama Clam anafanya nini, alafu akaiga kile ambacho Clam anakifanya. Kwako wewe, una imani kwamba Kicheche kile anachokifanya sasa hivi naye kaingia kwenye serious, anafanya vitu vya serious, katoka kule kwenye comedy alipokuwa anafanya, una imani kwamba kweli ameanza kukuiga kazi zako?
Kiukweli sasa hivi game inafanya vizuri. Yani game inaenda vizuri na watu wengi wanafanya vizuri. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Mwakatobe anafanya vizuri zaidi, yani ukizungumzia ki comedy, yani comedian bora namba 1. Ukizungumzia Kipala anafanya vizuri. Kwa na kila mtu ana uhuru wa kufanya kile anachojisikia.
Kwa kumaanisha fanya unachojisikia.
Ni sawa mtu kila mtu afanye ni kile anachoona ni kitakuwa ni bora kwake. Unaona vile watu wanapita vile, unaona kina Mwakatobe na uganga na nini wanapita, wakina Kipala vile wanapita, wakina Saramash hivi, kila mtu anapita kwenye aina yake.
Sasa Tukisema Clam ni game changer tunakosea?
Ni hivyo, ni ukweli. Unachokosea ni nini?
Yaani kwa hatukosei. Kwa kumaanisha ni kweli wenyewe wamekufuata wewe unachokifanya ndio maana wakaingia. Kwamba wewe ndio umeibadilisha game. Umetoka kwenye comedy umeingia kwenye serious.
Watu ni mtu ukiona anafanya kitu kizuri alafu na wewe kumuiga nini, sio mbaya. Kwa mtu yoyote akiwa anafanya kitu kizuri ni vizuri tu kumuiga. Na makomedian wengi ambao nimewa inspire.
Okay.
Wengi sana hapo.